Mungu husema kitu cha majira hayo. Kuna wangu akasema hivi, waambie washirika ya kwamba hata wakati naitoa unakuta madhabahuni umemtaja mtu. Kwa mfano fulani, usifikiri madhabahu ina bahati mbaya. Ukitolewa mfano madhabahuni ujue ni wewe. Hapo ni jambo lako la wakati huo. Kwa unapaswa kuandika ilikuwa ni saa 6:20. Pastor Makinde alikuwa anahubiri. Akasema kwa mfano Ibrahim. Alafu alikuwa anahubiri ujumbe fulani. Alafu watch careful. Utagundua ilikuwa ni jambo lako la wakati huo. Sasa pastor anapenda kulitaja jina langu madhabahuni. Ujue lina biashara na Mungu kwa wakati huo. Mungu anasema kitu ambacho kiko ndani ya wakati wake. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Mimi nataka nikuondolee mazoea ya kumsikia Mungu. Uanze kumsikia Mungu kwa heshima itokayo ndani. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Nasikiliza, anakifanyaje? Nasi twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo amekifanya kwa neno lake. Kwa maana yake unapoona neno la Mungu linahudumiwa madhabahuni na mtu mwenye nguvu za Roho Mtakatifu, ujue Mungu anafanya jambo kwa wakati huo. Hajaeleweka? Naomba uandike. Kama umeelewa andika.